Ni hafla ya kukabidhi chama cha wabunge wanawake ripoti iliyojumuisha mapendekezo ya kufaulisha sheria ya uwakilishi wa jinsia.
Ninatumai kwamba Mheshimiwa Rais wakisimama pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tutapitisha theluthi tatu. Itakuwa ya mwisho, hatutawahi rudi kotini, hatutawahi rudi kuzungumzia swala hili.
Let's try to do this, to improve this two-thirds gender rule by first empowering the women leaders who are already in place.
Kamati jumuishi inayoongozwa na Daisy Amdany imependekeza mageuzi ya vifungu vya katiba ili kufaulisha mapendekezo.
We want the top up, but as a backup mechanism. Honorable Captain, we have made a proposal in the Elections Act, an amendment to the law, which we expect you to push, so that political parties are compelled to ensure that for general election, every general election, their lists for the 290 constituency meet the two-thirds gender principle.
Hata hivyo, marekebisho hayo yatamgharimu zaidi mlipa kodi.
An additional of from the taxpayers' money, 40 shillings, 41 shillings per day. I think this is doable. Per year, not even per day, per year. The members of parliament that will be increasing is 52, if I'm not wrong, from the National Assembly, and 3, 2 from the Senate. Those are coming to 55 members of parliament. Indeed, this is not asking for too much.
Ripoti hii itawasilishwa bungeni kujadiliwa kwa lengo la kuidhinishwa. Mariam Jahid, K24, Nairobi.